Gwede hapo.
Moyo umefanyaje Kiwale? Moyo umefanyaje?
Hebu kwanza, hebu
Pole,
Sema yule
kwanza.
pole.
mwamba utachukua mastreka wote wa Simba.
Ah, mapigo ya moyo yanaenda haraka.
Sasa hivi Gwede mtu.
Gude mtu. Basi.
Gwede mtu.
Gwede.
Gwede mtu. Unajua kwa nini mtu? Mwanzo tuliona anajigonga gonga mwanzo.
Ndio.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anatumia miguu yake ipasavyo, anatumia mwili wake ipasavyo.
Ndio.
Ndio.
Mtu nyumba huyu, mwili umepanda ule.
Sana. Kaka Jambazi.
Kwa hiyo yule sasa hivi anaweza kukusanya mastreka watatu wa Simba tunampata Gwede mmoja. Wallahi nakuapia. Na sisi tukifanya kitu kizuri tunaenda kumchukua mtu zaidi ya Gwede. Lakini viongozi wa kizubaa, Gwede anaenda kuwa mkubwa sana Tanzania yetu.
Ndio.
Kabisa nawaambia. Ujue unafiki uwekwe pembeni. Ukweli uende ukasemwe.
Ndio.
Fredi anafunga. Lakini movement zinazofanyika kwa Fredi haonyeshi kama anatoa jasho la damu. Ila yote kwa Fredi kutokana na timu yetu ilivyo. Umeona watu wetu walivyo, uongozi wetu ulivyo, inatuumiza. Si burudani tunakuja kuifuata Yanga.
Ndio.
Kabisa nakwambia.
Pole sana Kiwale.
Usiumie sana.
Unasemaje Foma? Kiwale kadhaa burudani anakuja kuipata kwenu wananchi.
Mimi inaniuma sana ninapomuona Kiwale ni shabiki ambaye humkosi uwanjani kwenye Simba, kwenye Yanga atapocheza. Ana mapenzi wachache sana.
Naomba kitambaa, naomba kitambaa.
Wachache sana utawakuta wa design kama hii. Kiwale anatoa fedha zake na si tu shabiki maandazi. Kiwale ana jezi zake mpya na si kwamba mpya, original. Sheikh hivi original, ushanifahamu?
Kiwale usiumie bwana.
Anatoka anakuja na isupport Simba. Anakuja anaangalia na mpira wa Yanga, anaangalia timu yetu inakosea wapi tupate furaha. Furaha anakuja kuipatia Jangwani. Hawa leo wana mchezo hawa. Lakini hapa naamini akitoka ataenda kuiangalia Simba yake inafanya nini. Ushanifahamu? Kwa hiyo na huyu anatamani ione sisi tupatikane timu za ushindani.
Lazima.
Na timu za ushindani hazipatikani bila kiongozi mahiri. Mimi nikwambie ndugu yangu Kiwale, sehemu moja, yani nyumba, ukishaharibu msingi umeharibu kila kitu.
Kabisa.
Ni kweli.
Viongozi ndio wa kujenga Simba yenu. Kwa nini nakwambia hivyo? Viongozi wakisimama imara wanaweza kaijenga timu ya Simba Sport Club.
Kabisa nakwambia.
Lakini kama watalegalega, Engineer Hersi unayemuona hana masiara na timu yake. Anajua nini anatafuta, akilegalega. Kwani kuna mtu asiyependa kuzomewa? Engineer hapendi kuzomewa, hapendi aibu.
Hamna mtu
Na ameikamata ile timu kwa matumaini akitegemea wananchi atawapa furaha. Leo hii anatupa. Anaenda engineer, unamuona anaenda mwenyewe, anasajili wachezaji wenye quality. Tumegombana na wewe kuhusu Stephane Aziz Ki, nimewini mimi. Sijui unanifahamu?
Aucho. Kweli.
Nimegombana naye kuhusu Aucho, nimechukua wachezaji top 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 quality wanacheza pale Yanga. Yanga wachezaji wote asilimia kubwa wanaosajili, usajili unaofeli ni wachache mno tofauti na Simba. Simba kipindi kile mmemtoa Chama mkamtoa na Miquissone mkaleta wachezaji 6 wa kuziba pengo lile. Haiwezekani. Timu inajengwa, angalia mchezaji huyu kazingua, lete. Alafu usipende kung'ang'ania mchezaji. Bila kumtoa mchezaji huwezi kumpata mtu. Sisi tungemng'ang'ania Juma Shaban Sodea Bemba tusingempata Yao Kouassi Attohoula. Tungemgangania yani Kibangala tusingempata Pacome Zouzoua. Ina maana ili umpate mchezaji lazima umtoe mchezaji. Tungemng'ang'ania tu Isila Kisinda kwamba huyu tunaamini tu hata kama ubora umepungua atatuletea kitu. Tusingempata nani? Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Toa mtu lete mtu.
Weka mtu.
Hiyo itawasaidia viongozi wa Simba. Kaka iongelee. Toa mtu lete mtu, na sisi tunataka ushindani. Mkikaa vibaya wallahi Engineer Hersi atabeba makombe mpaka mtaparalyze.
Yaani muone hicho kizungumza ndio kinachotakiwa, lakini sisi Simba tunaenda kung'ang'ania watu.
Ndio.
Wewe unamng'ang'ania mtu unaona kabisa kashachoka, kashaisha. Alafu licha ya kung'ang'ania mtu, usajili unaenda kufanyika ni wa kijanja janja. Mpira wetu hauhitaji siasa.
Ndio.
Mpira wetu unahitaji kama umewekeza, wekeza kweli.
Kweli.
Kama mtu kajitoa anaenda kufanya kitu, anaenda kumtafuta mchezaji wa maana, awe na quality kweli.
Ndio.
Lakini sisi tunadanganywa kwa macho ya kawaida. Basi tujadanganye kwa macho ya nyama ambayo hatuoni sisi. Tunaona kabisa hivi usoni tunasema yule hawezi kufanyaje kuziba pengo la mchezaji fulani. Hebu niambie quality ya Moses Phiri. Umeona kaondoka. Sawa kumng'ang'ania mchezaji sio issue, lakini nia ya kumtoa Moses Phiri ulete mchezaji ambaye ana uwezo zaidi ya General Moses Phiri.
Kwa jenerali.
Lakini angalia kilichotokea. Leo hii huu msimu tunaenda kuumaliza kwa majonzi, maumivu, majonzi makubwa, kwa sababu Simba na Yanga ni ushindani mkubwa.
Tena makubwa.